Omi konyon akane. Jina langu ni Beatrice Kemei, Mama County wa Kericho. Huyu dadangu anaitwa Chebaibai. Pia mimi huko Kericho wananiita Chebaibai mama yao. So siku ya leo tumefurahi kuwa hapa. Nasema congratulations na asante sana watu wetu wa Aldai kwa kumchagua huyu mrembo, huyu mama mchapakazi Maryann. Tukiwa huko bunge, huyu mama halali, anaongea maneno ya stima, anaongea maneno ya barabara, maneno ya maji, maneno ya empowerment na maneno mengi. Akisikia wamama wameguswa pahali, yeye anaamka. Ndio maana siku ya leo nataka niwashukuru sana sana. Amache ale yekakilewen kwony komi murenik chebwone taban yono asinyokoem akosastaen. Kisostoen anan makisostoen? Ongiyan raini kele makisostoen ng'echeret Maryann. Ak asomok ale kewekyi ng'echeret asikeker boisionik. Madam Chair, tukiona hawa mama wote, these are great leaders in this country. And we want to have more women leaders. So Maryann being one of them, hatutaki turudishe nyuma space ya women in this country. Tumrudishe huyu Maryann. Ya pili, sexual and gender-based violence ndio shida tumekuwa naye kwa nchi yetu, hasa watu wetu biikab gaa. Amache ale makibire kwonyik, boisiek makibire kwonyik. Nikatebire ibichesan ak boisiek alak en yu. Ya pili, ale kamatik makiuse murenik, makiuse manung'otoik asikobit kibur en families. Tuko na femicide. Wanaume wameua wanawake ama mabibi ama marafiki. Tuko na violation and defilement ya watoto wetu. Tuko na early pregnancies. These are the issues that we are fighting. Na siku ya leo tumekuja hapa Aldai kusema no and we have to stop. Amache ale kemite gaa ongibur komie. Watoto wetu wasome. Hiyo ndio kitu tunasema na jukumu ya kila mzazi kuona ya kwamba watoto sawa. Ya mwisho, tunamshukuru rais wetu Dr. William Samoei Ruto kwa vile ameendesha nchi yetu. Alianzia mbali sana. Hii serikali tulikuwa na shida vile William Ruto alishika hii kazi yake. Na siku ya leo, hata jana kwa Madaraka Day mlisikia hiyo yote kazi amefanya. Maneno ya agriculture, nyinyi ni wakulima, subsidized fertilizers, rais ametusaidia. So tukue na food security, na hata nyinyi wakulima mjue ya kwamba tuko na reforms, maneno ya kofi, maneno ya chai, maneno ya maziwa. Kwa hivyo tufanye nini? Tu diversify na tukue na tufanye kazi kwa shamba ndio tupate chakula na tupate pesa mfukoni. Na wamama mkikuwa empowered, mkae nyumbani na wazee wenu, caring family. Lakini sitaki mtoto wa mtu auawe. Ukiona humtaki tena, rudisha kwa babake na kwa mamake. Na wamama msikae nyumbani, ukiambiwa utauawa usikae. Kuna huku kwetu anasiku kesho aliambiwa utauawa na akafikiria ni maneno tu, na kweli ameuawa. So tuachane na hii maneno, tuangalie mbele. Tunamshukuru rais maneno ya walimu 76,000 na tuko na ingine 26 by January. Congratulations kwa rais. Amatongengetu kilena ngora second term en rais. Kwa hiyo Maryann ngora tunasema aendelee na aendelee. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tumpende Mungu, tuachane na pombe, tuachane na maneno ile mbaya yote. Ngoberuro Jehova eche siege sigisie so kimi komie osigisie na kokwek sikochang'a kuraisiek chebo rais. Mungu awabariki sana. Aib kokotiet ko olimbo Kericho. Okonon kokotiet. Atinye tibik ak werik, so amoe bokerisiek en yu ak lagok chebo weri. So Maryann sikori connectanan vizuri sana. Mungu awabariki sana. Thank you.
Asante sana. Huyo ni law mzuri. Tunamwangalia. Tutafanya hivyo. Aya, sawa, asante sana. Sasa tunaenda huko huko huko.
Mahali inaitwa Njoro constituency. Njoro constituency ni kama yangu ya Aldai. Yeye ni mjumbe kama mimi. Yeye ni mjumbe kama mimi. Karibu, karibu, karibu.
Wow! Omune tugul. Ilos Jesu. Mimi naitwa Charity Kadhambi Chepkwony, Mama Chemtai, MP nebo Njoro constituency. Huyu ni yule anaitwa bibi ya Wakalenjin. Si mnipigie makofi. Mimi leo hii niko hapa, nimefurahia kujoin my sister Ani na Muitanga Kamati, na nimekuja kuwashukuru sababu mlimchagua kuwa MP mama ya hapa, na nimekuja kuwauliza bado mtasimama na yeye? Kusema ukweli, unajua nyinyi ni kamati zangu, wale nao ni bomuru zangu, ama mkoaji? Ni ukweli? Sasa mtasimama na yeye? Si mnionyeshe basi kwa mkono. Mimi sasa sina maneno mengi, tumeongea mambo ya issues ya gender violence. Nimekuja leo hii kusema gender violence tumemaliza. Mtakubali vita tena ziendelee maboma zetu? Lazima tubadilishe lugha. Wamama muko? Wamama muko? Nataka sasa tubadilishe maneno. Najua mabomuru zangu hamtakangi pia ile lugha tamu, lakini leo tutabadilisha. Wamama, babake Kibeti akiingia kwa nyumba, Baba Rotich aingie kwa nyumba, badilisha lugha, mwambie Baba Kibeti acha mengi missing. Ama mtasema hiyo na nyinyi mtajibu aje? Acha mengi missing Mama Rotich. Hiyo ndio tunataka tuanze na mapenzi kwa boma zetu. Hatutaki mauaji, hatutaki dhuluma. Na kitu ingine, kuna maneno imetokezea Kenya mzima. Sijui kama mmeona some statistics. Watoto wa kisichana wamepachikwa mimba mapema. Watoto wa kisichana pia wamefanyiwa dhuluma za kupelekwa kwa early marriages. Naomba tumalizane na hizo. Na swali yangu nauliza, kwa nini watu wazima wanaanza kutongoza wasichana wadogo? Jameni, simtongoze warembo kama hao wako hapa mbele. Simtutongoze sisi. Simtongoze hii waheshimiwa warembo hawa. Hebu angalieni hao warembo. Kwa nini watu wanatongoza wasichana wadogo? Sio tumekataa. Wangapi wanasema tumekataa na hizo dhuluma? Ya mwisho ninasema nikiwa hapa Nandi, hakuna nafasi ya mwanasiasa yeyote kuja kututabiria upumbavu ya kusema kutakuwa na vita 2027. Hiyo pepo ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza nikiwa hapa Nandi, mimi ni msichana kutoka Mount Kenya. Mimi ni msichana ameolewa na Mkalenjin. Hakuna kiongozi yeyote hako na nafasi ya kujifunika na upumbavu ya kujiita Mlima Kenya ndio aweze kutuongelesha siasa za ukabila na siasa za ubinafsi. Hiyo pepo ashindwe kabisa katika jina la. Na mimi nasema hivi, William Ruto akae kitete, hafanye kazi, tumeamua ni teni bila break. Wangapi wanasema hivyo? Na mimi leo hii nauliza, kama William ni miaka 10, hii mrembo yetu Kamati yangu hapa, mnamwonaje? Hii mrembo, hii ni mrembo ya kubangaishwa. Huyu ni mrembo wa kuletea mtu mwingine. Wale wanataka kuomba viti ya tikiti ya MP ya Aldai, shame on them. Wamekalia viti hata wameshindwa kazi. Na mimi nasemanga mchana, mimi bibi ya Okale nasemanga mchana, ati wanajifake 2027 wanataka kushuka chini waombe kiti ya MP. Huyu mama ile kazi amefanya, sababu nimekuja hapa Nandi mara mingi, hakuna MP amewahi fanya kazi ile imeweza kufanya na huyu mrembo ali hapa tuko. Ukweli ama si ukweli? Sasa siku hizi hatuongee usiku, tunasema mchana tukiangaliwa na kamera. Hakuna mwanaume amewahi kuwa MP akafanya kazi ile Maryanne ameweza kufanya. Heshima mtatufanyia watu wangu wa Aldai, nimushikilie huyu mama na mkuje tuendelee kusimama na William Ruto. Ile kazi William Ruto amefanya, mimi nasema hivi mbele ya hao watangazaji, ikiwa Kenya haitabadilika kupitia uongozi ya William Ruto, poleni sana, basi haitabadilika tena. Ni kumaanisha nini? William Ruto is the right person to change this country. Na wale wanaona mzuri ile kazi William ameweza kufanya, kuunganisha Kenya mzima na kufanya kazi Kenya mzima bila mapendeleo, hakuna president mwingine amewahi fanya ile kazi William amefanya. Ukweli ama si ukweli? Si ni ukweli mashemeji zangu? Sasa mkipenda huyu mrembo mtanifurahisha, mtamregesha. Huyu sasa tuseme eti bila break. Mimi nauliza, mtu wa Mungu aliitwa Ezekiel alifanya mema. Unajua Mungu alisema nini? Huyu amefanya mema mbele ya Mungu na nimemuongezea miaka 15. Mpigie makofi huyu mrembo. Hata mengmisi ngeberura Jehova tugul. Mama Chemtai anawapenda. Alafu vijana please wa Nandi, namalizia tu. Vijana wa Nandi ni wangapi hawajaoa? Niko na mmoja Geoffrey namjua mahali. Nani mwingine hajaoa? Mimi naitwa Mama Chemtai. Chemtai amekuwa msichana mkubwa, mniletee ng'ombe mkue bogere wangu. Asante.
Hey, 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 hey.
Sasa nyinyi wanaume hamtaki, vijana mpo? Hamtaki? Mnataka alete kesho ama leo? Leo, leo, leo. Tupate leo jioni. Asante sana. Sasa tunaenda huko Kwale.
Mheshimiwa niruhusu.
Twende huko Kwale. Oh, kwanza sorry, kabla tujaenda huko kuna mheshimiwa amefika. Mheshimiwa wa president wetu, mheshimiwa kutoka Turbo anaitwa Janet Sitienei ambaye ni mjumbe kama mimi. Wapi Janet?
Asante sana Mheshimiwa Janet all the way from Turbo, karibu sana.
Asante sana. Sasa tunaenda huko Kwale, tunaenda kistaarabu. Mheshimiwa Fatuma Masito.
Asante sana DJ. Watu wa Aldai mupo? Watu wa Nandi munapatikana? Hamjambo nyote? Basi mimi kwa majina ninaitwa Fatuma Masito. Mimi ni msichana wa kutoka kule Pwani. Ni wangapi washawahi kufika kule Pwani? Kule Pwani mambo raha tu. Hakuna matatizo kule, unakaa, utakula, utakunywa, Utaoga na utaishi tu. Kwa hivyo mimi napenda muwe mashemeji zangu, si ndio? Kule hakunanga mambo mengi na unaishi, hakuna kushika jembe sana, kidogo kidogo tu, eh? Ukiangalia kule wamama mikono ni soft soft na wazee mikono pia ni soft soft. Otherwise mambo, mimi ninaitwa Fatuma Masito na mimi ndio women rep kule Kwale. Leo hii nimemtembelea dada yangu Marianne Kitany hapa Nandi, na tangu asubuhi nimejionea mwenyewe yale amefanya kwa hii constituency ni makubwa, hayamithiliki, hayapimiki kwa wale wajumbe wengine. Sisi tumekuja benchmarking tujionee, na tumejionea. Jamani ndugu zangu, si rahisi vile mnaona mheshimiwa amekusanya hii timu ya wamama. Hii ni shahiri dhahiri, lazima kuna kitu tumeona ndani yake, si ndio? Na sisi Waswahili tunasema chanda chema huvishwa pete, si ndio? Je, mtamvisha pete dada yetu Marianne? Mtamvisha pete? Na kumvisha pete ni 2027, mumrudishe kwa uongozi, ili kwa yale mazuri ambayo anafanya azidi kuwanyunyizia mazuri zaidi. Hakuna kingine. Sawa sawa, watu wa Aldai, tumekubaliana. Huyu msichana mweupe mrembo akirudi kule pwani asemeje? Salamu za Aldai, wanarudisha mbunge wao, si ndio? Unajua sisi hatudanga haraka, mambo yetu ni polepole tu. Haraka ukienda wapi? Kama una haraka ungekuja saa 10 usiku hapa, si ndio? Chengine niwaambie, mumesikia tunazungumzia maneno ya jenda za dhulma za kijinsia. Hatutaki kusema ni dhulma za kina mama peke yake, ni dhulma za kijinsia. Kwa kusema ukweli, haya maneno yamekita mizizi katika taifa hili letu la Kenya. Hili ni jambo ambalo linatutamausha sisi kama wanawake. Si mnajua mwanamke ndiye yule alipush, si ndio? Akasikia ile pain yote, akakaa kama ni 24 hours hajazaa, lakini anasikia ile uchungu. Hiyo uchungu sisi huwa wanawake tunasikia, hata kama ni mtoto wa jirani ametendewa dhulma, wanaume mjue sisi tunasikia ile uchungu. Tumejitokeza Kenya nzima, tumesema tutatembea hii Kenya nzima. Hii timu ilikuwa kwangu Kwale hivi majuzi, kama wiki 3-4 zilizopita. Tutatembea taifa zima tukemee jambo hili. Huu ni uchungu mkubwa. Wewe umesomesha mtoto wako, alafu usikie ako huko Nairobi, mara moja amekwenda kudhulumiwa, amekwenda kuuawa. Huwa tunasikia uchungu sana. Sisi tunasema tabia hii ikome na ikome. Waswahili wanasema ikome kama vile mtoto alivyokoma kunyonya titi la mamake. Ushasikia hiyo? Unakoma kama vile ulivyokoma kunyonya titi la mamako. Tunalikemea vikali, si wanawake si wanaume. Sasa hivi tunasema wewe mama, kama unaona mbali na ile ya wasichana, pia kuna hii ya wakina mama. Mama amekaa anavumilia kuwa mke pale ndani ya nyumba. Najua haya maisha yana step tatu za maisha. Ukiolewa kuna ile stage ya mapenzi, si ndio? Mapenzi moto moto, tunajaliana pale ndani ya nyumba. Ukikula unahakikisha mzee umemwekea, na mzee pia akipata kanyama choma huko nje anaweka kwa mfuko, anakafunga funga kwa foil, anaweka mfuko, anasema nitapelekea wife. Alafu inafika ile stage ya mazoea tu, nasema jamaa amefika, mwekeeni chai, si ndio? Mwekee baba yenu chai, hakuna tena ile kuenuka kwenda kumtengenezea chai. Alafu inafika mahali tunasema kuvumilia wakina mama, na wazee pia wanasema ni kuvumilia. Unajua huyu mama ni kisirani, lakini unamvumilia. Na mama naye anajua huyu mzee akikunywa pombe ana fujo, lakini anakuvumilia, haendi. But this time round tunasema kama kuna fujo, amua uende uache ile nyumba pale, ukajisort kivyako. Tunakubaliana watu wa Nandi?
Kwa sababu haya maisha tunaishi mara moja tu, hakuna rehearsal, hakuna reversal, I mean. Tunaishi mara ngapi? Mara moja. Kwa hivyo tubaki kuheshimiana katika ndoa zetu, na pia tuchunge ile nyingine ya wasichana wetu, tuwe tunaongea sana kama wazazi. Lakini nimewaambia pia mrudishe dada yangu Maryann. Na nyinyi watu wa Nandi mnaniambia His Excellency Daktari William Ruto, nikae kule pwani nikila maembe vizuri nikijua William atarudi kipindi chingine cha pili. Kwa hivyo mimi nipeleke hiyo sera huko, mimi napeleka. Unajua sisi tulikuwa upinzani na tumezoea kukua upinzani, lakini safari hii pwani ndani ya uongozi wa Hassan Joho tunasema tumo ndani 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 zaidi, na wale mbu nje, sisi ndani. Wale wanataka kujitoa na walitafuta serikali waende, sisi tubaki ndani. Asanteni sana watu wa Aldai, na ninawapenda sana. Asante.
Hao watu wanasema uko na msichana, si ndio? Nimuitishe msichana tulete kutoka pwani. Mnataka? Mtanituma niende huko, niende nimlete? Asanteni sana. Sasa tunaenda huko Baringo. Huko kwetu Baringo tunaleta mama wa Baringo, Jematia Sergon. Karibu Jematia.
Yes. Kwa shangwe kabisa, kwa ubashasha, kwa wanachacha sasa wajali. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Jematia. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Hatutaogopa kamwe, tunasonga mbele, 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 tunasonga mbele. Asante sana DJ. Kweli tunasonga mbele tukiwa na mheshimiwa wetu Maryann. Tuko Aldai hapa kuambia sisi kama wamama tumekuja kuwasalimia, alafu pia tumekuja kwa mwaliko yake kwa sababu ya ile maendeleo amepanga na ile maendeleo anaendelea kufanya. Amune biikab Aldai? Amune kokeny? Jematia ane abunu Baringo, angen ile kiokeron chechang. Ameche ale kityo makitinye ng'al ra achek. Kakibwa yu ketoret mheshimiwa nenyo, Mheshimiwa Maryann. Ak akere biikab Aldai mko watulivu, achame biik kabisa, kakekonech mursik eng yo. Na mimi nasema nitarudi mimi mwenyewe wakati Maryann atakuwa na wageni wengi. Ile nasema leo, pongezi mheshimiwa, kazi ya kupeana miradi sio kazi rahisi, lakini wewe umejitokeza kufanya kazi kwa roho moja na bila ubaguzi. Maryann, na kuombea kupitia wakaazi na wapiga kura wa Aldai. Asome kabisa otoret chepyosani osoti konyil aeng anan ne? Konyil ata? Situn keite yobo tai kotu akere ole ingine inaweza kuja, lakini kwa sasa 2027 mimi namwombea nafasi aweze kuendelea. Ya hii maneno ya femicide. Ingele kikenye achek ko kikile kicham yekas chepyoso korire kole anapendwa. Kale ki yani hiyo nilikuwa ishara ya kuonyesha mapenzi, lakini haikukuwa imefika kiwango ya saa hii mpaka mtoto yako anauliwa. Kimeche kityo kesom noto kakibwa ra theme nekitinye ra ana topic nebo ra ko ng'alekab ongemeten gender based violence. Ako ma gender ini ko ma murenik ichegei anan chepyosok, it is all of us. And when we work as a community, we will deliver. Ya mwisho, tuko na serikali ya William Ruto. Na hii serikali imebaki mwaka 7.
Na mimi nataka niwaambie watu wa Kenya, nikiwa hapa Aldai, hakuna mtu atashindana na William Ruto kwa sababu hakuna opponent. Angalia wale watu wanajitokeza, nani anaweza shinda William? So mjitayarishe, president vote yake au debe ya president itakuwa moja ya William Samoei, anaenda unopposed, kwa sababu hata ukiangalia wale wanakuja hapo, watu ya vituko, watu ya kelele, bila msimamo, na tumeona kazi yake kwa miaka 2, na tukimpea ingine 5 itakuwa kiasi gani? Na ndiposa sisi kama wamama tumejitokeza kupeana ujumbe. Serikali ambayo tuko sisi wote tulijenga, lazima tuchunge akerib. Abisoji ningo. Yani yeye Kipchirchir kela ati one term. Iman ngalecho ana lemet. Iman ana lemet. So amache kityo asomok ale kebendi tai. Ongechomyen ak keyai kasit ak ketoret viongozi chechok. Ya mwisho, leo wamama mkienda nyumbani na wazee ambao tuko hapa, ukiwa na mrembo au ukiwa na mama, leo mwambie sweetie, tumekuwa kwa mkutano ya mama na tumepewa zawadi. DJ bwana. Okay, DJ. Tukapewa zawadi na leo unajaribu jina inaitwa sweetie. Na chama yenyu. Si ndio? Leo unaambia sweetie, nimetoka kwa mkutano ya mama, wameng'ara na siri ni upendo. Unashika kidogo wakati hapo hiyo igete hata hii kama iboiboi kidogo kole kole kole. Soko soko kucheka hizi. Sasa leo fika nyumbani sweetie. Tumefika hapa, niko na maendeleo ya empowerment. Mimi niko tayari, maji huko nje iko moto na pia mimi niko hapa. Asante.
Umeonaje yeye? Ako sawa? Ako sawa? Wamama mnasema nini? Ako sawa? Na wazee je? Abaki hapa ama aende? Abaki hapa? Hapa hapa. Na huyu wa Elgeyo Marakwet abaki ama aende? Abaki. Mtaenda huko Elgeyo Marakwet? Hamuogopi? Aya, sasa tunaenda huko Bomet. Kulikuwa na mama msichana alikuwa anaitwa Toto. Siku hizi amekuwa mama. Kuja tumkaribishe tuone vile mama Toto anakaa sasa. Karibu Toto, mama Toto.
Anakata taketieni? Taketieni? Kokwo time situn kinyoketieni kotun maunoton eh? Asante sana Mheshimiwa Chief Guest of the Day, Mheshimiwa Marianne, viongozi ambao wametoka sehemu mbalimbali akiongozwa na chair na deputy speaker wetu na watu wote tukufu wa Aldai constituency, Nandi County. Bwana asifiwe. Ilosunot Jeiso biikab gaa. Ogatano, Bwana asifiwe. Asante sana. Tuko na furaha sana Marianne. This is my first time coming to Aldai constituency. I want to say pongezi sana. Mimi sijawahi kuja hapa, lakini ile kazi nimekuwa nikiona kwa mtandao ambao umefanya na kuambia leo nimesema acha nikuje benchmarking kwa sababu wewe ni mama kama mimi. You are my elder sister. Nataka nikuambie shikilia hapo hapo. Hawa watu walikupigia kura na naona unaendelea kuwafanyia kazi mzuri. Pia nimekuja ili niwaambie hawa watu asanteni sana kwa kupigia Marianne kura. Tukiwa huko bunge anafanya kazi mzuri. Yeye ni mtu wa maana sana, anafanya kazi every other time. Akiongea pale bunge anatetea maslahi ya watu wa Aldai constituency. Anatetea maji, anatetea barabara, Anatetea stima na hizo vitu zote. So huyu ni mama ambaye anajua maslahi ya watu, anajua ni nani atapata nini, anajua ni nani anataka nini. Nataka nikwambie mama, shikilia hapo hapo, na leo tumekuja ili tukushikilie mkono na tukupongeze kwa kazi yako nzuri. Tukikuja kuongelelea mambo ya GBV, sisi wote kama wamama na viongozi wengine wote tumekuja ili tukatae hiyo maneno ya GBV. Tukiongelelea GBV, sio wanawake tu ndio wanachapwa, hata kuna wanaume pia ambao wanachapwa, ni ile tu hawasemi. Kuna mwingine tulipatana na yeye juzi kwingine, akaniambia aliangushwa na boda, kumbe alikuwa amechapwa na bibi wake. So tukikuja hapa kukataa maneno ya GBV, tunasema tusichape mabibi zetu na pia mabibi zetu tusichape mabwana zetu. Tunasema sisi wote tuheshimiane. Kama kuna tatizo siku hizi ni kukaa na kuongea. Pia vijana wetu ambao wako shule bado nasoma na waongelesha kwa unyenyekevu sana. Someni kwa bidii. Wale vijana ambao wanaweka watoto wetu mimba kwa mapema, hiyo pia tunakataa. Au watoto ni viongozi wa kesho, au ndio watatushikilia kesho tukiwa kwingine, si ndivyo? So kanyone kitu kemwa kele pia tushikilie serikali yetu. Au watu ambao wanasema one term, tunasema one more term, tunasema two term, si ndio? Moi president wetu, he ruled this country for 24 years. Tukakuja Uhuru ama Kibaki pia alirule for 10 years. Tulikuja Uhuru akarule for 10 years. Huyu president wetu Dr. William Samoei Ruto amekaa tu 2 years and a half. Watu wanasema two terms, wanasema one term. Hiyo mnakubali hiyo maneno? Watu wa Aldai mnakubali hiyo maneno? Hao watu ambao wanaongea tu kazi yao ni kuongea kuanzia jioni mpaka asubuhi na hawana ajenda ingine. Tunasema President William Ruto 10 bila 10 bila lazima aende two terms. Mbona imekuwa president wetu mnaanza kusema one term? Hakuna, tunawaambia one more term. So tukisema Marianne na president wetu tunasema tano tena. Marianne na Ruto wetu, Marianne na President Ruto. Kongoi mising en biik chemongen kekuron Linet Chepkorir Toto. Nikichaguliwa nilikuwa mdogo sana, lakini sasa nimekuwa mama. Makokeron kora eku mama eh. Mimi nimetoka Bomet ako kichomo na tunarudi tena. Mungu awabariki tena na tena. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Toto. Wenda lisha Toto, ujue huyo Toto atakuwa wa Aldai siku moja, si ndio? Si watoto wetu pia wanakuwa wanangojea yake. Haya, sasa tunaenda huko Uasin Gishu tena. Sasa kwa constituency, single constituency kama yangu, Mheshimiwa wa Moiben, na yeye ni profesa.
Yes.
Mheshimiwa Tukura ni profesa. Karibu profesa.
Kingen kole tatun koitu Professor Aldai. Yes. Kabisa. Kingen. Twende tu. Mheshimiwa wetu all the way from Moiben. Yes. Kabisa.
Aya, asante DJ. Biikab Aldai, amache akatak ale chamgei. Ochamegei. Otach kokotiet chebunu Uasin Gishu Moiben constituency. Otoche. Otach kora kokotiet nebunu broad based government. Ongen broad based government? Neindochini Dr. William Samoei Ruto ak rubeiwonyi Professor Kithure Kindiki. Akomi Raila Amolo Odinga kosapoteni. Otoche. So kemi yu achek kei kandoik chebo serikali nebo Dr. William Samoei Arap Ruto. Akokere chepyosochu tugul au wajumbe wote wa mama chebunu Kenya mzima kosapoteni serikali nebo sahi. Serikali nikikoibwech maendeleo, serikali nikikotechech, Kikoibwech stimet, kikochobwech barabarosiek, kikochobwech fertilizer, kikochobwech SHA, kikochobwech somanetab lagok, kikosirwech mwalimuinik. Otoche serikali nata ako ng'oritab serikali nata, ndani ya hiyo serikali tuko na Mheshimiwa Maryanne Keitany Chebaibai. Munampenda? Amache omwowo ole motinye age, hamuna mpango ingine mbadala. Hamuna, si ndio? Huyu Maryanne ko kingoit bunge ko first time ko achek tugul ko kikiker kandoinatenyi na akapewa kukuwa vice chair wa trade. Imagine, kachut bunge first time na serikali ikamtambua akapewa kukuwa vice chair wa trade. Simumpigie makofi. Kazi yote yenye anang'ang'ana huko bunge, mkikaa kama wenye wanaangalia television, mnaona Maryanne anakaanga mstari wa mbele kila siku akitetea nyinyi, akitengeneza sheria, na akitoka hapo anatembea kwa kila ofisi. Ndio ameleta hii maendeleo, ametengeneza barabara, ametengeneza ameleta kuku, ameempower wamama. Omache chi neu ne? Tos omache chi age? Maryanne tena, si ndio? Semeni tano tena. Tano tena, si ndio? Komi anyun alak chebirote kelele. Jana nilikuwa naangalia kwa television, nikaona mwingine mwenye alikuwa anaongea, nikashangaa kama bado ni binadamu ama si binadamu. Kuna mtu tulikuwa tumemtoa kwa bunge, alikuwa anaitwa Riggy G. Jana alitamka akisema wajumbe kutoka mlima ni wajinga, alisema fools. Mimi nikajiuliza, mtu mwenye aliserve tu one term anaita wajumbe wenye wanatunza sheria za Kenya fools. Mtu kama majority leader Kimani Ichung'wah anakaa fool, anakaa fool. Mtu kama nani? Mtu kama Professor Kindiki Kithure, the deputy president wetu anakaa mjinga, anakaa mjinga. Mtu kama Ndindi Nyoro mwenye alikuwa anasimamia kiti ya budget anakaa mjinga. Mjumbe wa Molo mwenye anasimamia finance department kwa bunge, department ya budget, committee ya budget, anakaa mjinga. Si yeye mwenyewe, si Rigathi Gachagua mwenyewe anakaa mjinga. Sasa tunamwambia president, tafadhali saidia huyo mtu apelekwe hospitali kwa sababu kichwa yake si timamu tena. Hata sasa ameambia wabunge wengine kutoka wale wajinga wake wenye angewaita fools, anawafanya wajikidnap. Anamwambia mtu ujikidnap, ukimbie mpaka kwa plantation ya kahawa na ulale, upelekwe hospitali na useme serikali imekushika, imekuteka nyara. Serikali haina nafasi ya kuteka nyara. President anateka nyara binadamu ama mjumbe afanyie nini? Mjibu, naona president ameona amekosa kazi ya kufanya. Sisi tunataka kuomba president tumulipie hospitali ya Aga Khan, aende apimwe akili polepole na apewe matibabu, kwa sababu hivi karibuni yeye mwenyewe atashika bunduki na kujiua, na hatutaki tuelekee hiyo direction. Na pia mimi nataka kuambia asanteni sana watu wa Aldai. Watu wameongea maneno ya gender based violence, lakini mimi nimetembea, nilipotea kidogo, nikazunguka, nikakuta ni upendo tu, si mnapendana? Muendelee hivyo, tumupendane na tutengeneze hiyo, tupendane na tupende Maryanne na tumrudishe tena. Next term 2027 Maryanne atakuwa chairman wa committee, na akikuwa chairman ni kama chairman kwa committee kwa bunge ni kama cabinet secretary. So mkimchagua mtakuwa mmetengeneza cabinet secretary. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina mimi naitwa Professor Phyllis Bartoo, mjumbe kutoka Moibei. Asanteni.
Asante sana, mpige makofi. Na huko Uasin Gishu wamechanuka. Huyo ni member wa single constituency ambaye alibwaga wanaume kama vile mama yenu hapa alibwaga wanaume, si ndio? Sasa tukiwa pale pale Uasin Gishu pia kuna mama pia alibwaga wanaume na yeye ni MP wa president. Hata president mwenyewe alimpigia kura. Huyo anaitwa Janet Sitienei. Karibu Janet.
Asante kabisa. Wamama tutapiga makofi, tutashangilia wageni wetu pia. Sasa tusinyamaze namna hiyo. Tunyamaze. Mbona mnyamaze? Yes. Yes. Yeah. Shangilia waheshimiwa wetu. Yeah. Yeah.
Term yake. Yeye ni mjumbe mara ya pili. Karibu Mheshimiwa Janet.
Asante sana Mheshimiwa Maryann ambaye leo ametualika hapa kwenyu. Wamama, wazee, vijana wa huku Aldai, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Janet Sitienei kutoka kule Turbo. Pokeeni salamu za president wenu, mmezipokea? Tuko hapa kwa mwaliko wa rafiki yetu Mheshimiwa Maryann, kwa sababu na pia kupitia uongozi wa chair lady wetu pamoja na deputy wake, sisi wamama wengi hivyo, kwa sababu ya upendo ya Maryann, kwa sababu wamama bungeni tunapendana. Ama mumeonaje hawa wamama? Si kuna upendo? Kwa hivyo tumeleta upendo Aldai, tumekuja kusema wamama wa Aldai. Si hata nyinyi mnapendana? Wamama wa Aldai mnapendana? Mnapenda Maryann? Mnapenda Maryann? Wapi shangwe na vigelegele ya Maryann? Asante sana. Mimi nimekuja hapa niweze kushukuru kabisa kutoka kwa moyo wangu, kwa sababu ninyi mliamua kuchagua mama huku Nandi kama kule Uasin Gishu. Tumekuwa kipao mbele kuchagua wamama. Kamara alichaguliwa, mimi nikachaguliwa, profesa amechaguliwa, na hiyo ni Uasin Gishu. Na pia tuko na spika wetu ambaye alichaguliwa kama deputy speaker. Kwa hivyo huku Nandi pia tumeleta hiyo upendo tuweze kusema wamama mpendane, si ni kweli? Ngomoja mgei kwonyichu, ngomoja mgei chepyosochu, kochama ng'o man? Kochama ng'o iman? Mitei? Kongoi amu kiocham Maryann. Ara eng Nandi keyose sabarit ata chepyosok ko bichu? Kiyose ata chepyosok ko bichu? Somok ii? Ara kiyose Maryann sabarit ata? Kiyose Maryann sabarit ata? Taumwa somok komie kole ata? Very good. Waheshimiwa wanasema Maryann 15 bila break. Yaani kwa wamama huwa tunayas mara tatu, wazee tunayas mara nne. Asanteni sana watu wa Aldai. Tumekuja hapa pia kusema kando na kupendana, tungependa tupende waume zetu, tupende watoto wetu. Na pia ili hiyo upendo izidi, watoto wetu wawache kuuawa. Watoto wetu wasichana wawache kuuawa. Watoto wetu vijana wawache kuuana. So we are saying no to gender-based violence. We are saying no to femicide. Ndiposa tumekuja hapa tuweke kisingizio kwa hiyo jambo, tuseme hapa Aldai wamama wote wanapendana. Wamama wanapenda wazee wao, wamama wanapenda watoto wao, na kwa hivyo wazee wanapenda wamama wao, wanapenda wake zao, na hakutakuwa tena na gender based violence. Hakutakuwa tena na femicide katika Aldai ama Nandi County. Upendo tu ndio itazidi kwa boma. Ama namna gani watu wa Aldai? Anan maunat. Nikimalizia, mimi nataka kushukuru rais wetu Dr. William Samoei Ruto kwa sababu ya kazi ambayo amefanya. Tos makikorek beek ko bichu? Kikorek anan marek? Kirek dolaiyat anan marek? Kirek dolaiyat anan marek? Makikorek? Ara ii, ameche asomok kouni. Tos maboisie SHA? Boisie SHA anan maboisie? Boisionikab Arap Ruto chotok anan machechik? Tos makakoingian biik korik chebo affordable housing? Koro anan tomo oro? Boisionik chotok anan ma boisionik? Ko chichi len wendi one term Arap Ruto komyoni anan une?
Mamyoni inye? Kwa hivyo achek biikab Nandi, biikab Uasin Gishu ak Kenya mzima, mite kandoindet age nekikotuiyo emet kong'ete olimbo nyanja Mombasa akoi nyanjet nimbo Kisumu, iman? Kou kokotuiyo Arap Ruto ak broad based government? Mitei? Mami. Ara kimeche kesochi ak kemwa kele 10 bila break. 10 bila break kwa Dr. William Samoei Ruto. Oborwo eunek ak shangwe na vigelegele chebo Arap Ruto. Ak Marian olechini ne kiosata. Kiosata. 15 bila, 15 bila, kwa sababu hiyo ndio kawaida na desturi ya wamama wa Kalenjin. Simubarikiwe kweli, simutapendana kule nyumbani. Kongoi mising, Mungu awabariki.
Asante sana Janet. Tumpigie makofi Janet. Asante sana. Sasa tunaenda West Pokot. Mnajua huko? Mnajua pale West Pokot huko? Tunajua. Haya, tunaenda kuleta Mheshimiwa West Pokot, anaitwa Rael Kasiwai. Karibu Rael.
Ye mheshimiwa kabisa Rael Kasiwai Honorable.
Wapi DJ?
Kuja kabisa. Yes. Leta kabisa mzuri DJ.
Well, Operator Okoth Boy. Haya. Weleka Seto.
Haya, twende kabisa mheshimiwa. Yeah. Twende. Asante DJ.
Haya haya, asante DJ. Watu wa Aldai hoye! Bwana asifiwe. Poishakwa au mune kongoi mising. Mimi naitwa Rael Kasiwai Aleutu Kokop Cherop, Mama County West Pokot. Na kwanza kabisa mpokee salamu nyingi kutoka West Pokot. Mnapokea? Wapi mkono nione salamu mmepokea? Asante sana. Mimi nimekuja hapa siku ya leo kwa heshima kubwa ya dada yangu Chebaibai Ann Keitany. Ukiona hapa mbele tumekuja kwa wingi sana kwa sababu tunampenda sana. Na mimi nataka nimpongeze sana kwa sababu ya ile kazi nzuri amefanya siku ya leo. Nimefika kama anapeana mbuzi, amepeana ng'ombe, amepeana hata kuku. Huko kwetu wamama wapeani ng'ombe kwa wanaume ama wamama. It is vice versa. Yaani wanaume ndio wanatupatia nini? Ng'ombe. Kwa hivyo huyu mimi nasema Chebamran. Mnaelewa hapo? Makofi ya Chebamran. Yes, amefanya kazi ambayo wazee wanafaa kufanya. Ame break the odds. Yaani karibu anashinda wanaume wengine hapa. Kwa hivyo nasema pongezi Mary Ann, na kwa sababu ya kazi nzuri hata vitabu amepeana. Mimi nilikuwa mwalimu ya chemistry na biology.
Ulipeana vitabu hapa, inamaanisha unapenda masomo sana. Makofi ya Mary Ann. Anataka watoto wa Aldai wasome waende university, wengine wakuwe maprofesa, wengine wakuwe ma MPs, women reps na hivyo. Kwa hivyo ni mama ya maono. Mama anapanga mambo mazuri ya constituency hii ya Aldai, na kwa sababu ya hiyo tunasema Mary Ann tano tena ama 10 bila break. Wangapi wanasema Mary Ann 10 bila break? Wapi kura ya Mary Ann 2027? Wamama mbona mmenyamaza? Hamshangilii mama mwenzetu. Kura ya mama 2027. Na mimi nitakuja kwa swearing in ya Mary Ann kwa sababu ni jirani. Pia tumekuja hapa kutangaza mambo ya gender based violence. Gender based violence inakuja mara kwa aina nyingi. Kuna ile ya kuchapa mama ama mwanaume, kuchapana kwa nyumba. Pia gender based violence inaweza kuwa abortion ama usaidie mtoto wako kutoa mimba, hiyo ni gender based violence. Ukilazimisha mama mzee, ukilazimisha mama kwa nyumba katika ile prayers ya jioni, hiyo pia ni gender based violence. Gender based violence pia inakuja kwa njia ya kupeana msichana ama forced marriage, kulazimisha msichana aolewe mapema. Kwa hivyo sisi kama wamama ambao tumesoma, tuko viongozi ya Kenya hii, tumesema no to gender based violence. Wangapi wanasema tumekataa? Hiyo maneno yote nimesema ni mzuri? Tunakubali ama tunakataa? Wangapi wanasema tumekataa gender based violence? Asanteni kwa kukataa hiyo. Mwisho niseme hivi, kuna jamaa amekaa mpaka anaanza kutabiri mambo mbaya kuhusu Kenya hii 2027. Kwa Kiingereza tunasema prophet of doom. Mnajua huyo jamaa? Ati kuna kupigana 2027. Ati kutakuwa na vita baada ya kura. Hiyo mnakubali? Kichwa yake ni mzuri kweli? Mnajua huyo jamaa anaitwa nani? Anaitwa nani? Kwa hivyo tunamwambia nini? Ashindwe katika jina la Yesu. Basi mwisho nasema Mheshimiwa Ruto, president wetu, anatupenda, amefanya kazi, na kama wakaaji wa North Rift ambao tunalima, si tuliona mbolea? Kama mjaona vitu mingi, si mbolea mliona? Mlipata mbolea? Sasa nimepita hivi mahindi ni imemea kweli kweli. Unajua kwetu hatuna mahindi. Kwa hivyo hiyo mahindi, kwa sababu mvua ni kidogo. Tuko na mbolea lakini mvua ni kidogo. Kwa hivyo watu wa Aldai tuseme Ruto amefanya kazi, na kwa hivyo tumpatie yake 10 bila break. Wapi kura ya William Samoei Ruto 2027? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Rael. Unaona hiyo lugha yako ni ngumu kidogo kwa watu wa Nandi. Arudi asirudi, akuja atufunze vile tunaongea Pokot, si ndio? Ndio tukienda huko tunajua vile kusalamiana. Naona aliwasalamia mkanyamaza. Mlipotea network. Hiyo network hamuna? So tunataka hiyo network tushike, si ndio? Sasa tunaenda huko Marsabit. Unajua Marsabit iko wapi Kenya? Marsabit iko pande gani huko Kenya? Ni wapi? Mnajua? Huko juu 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 kabisa. Na yeye ni deputy whip wa sisi wote wa bunge huko Kenya. Anaitwa Mheshimiwa Naomi Watu. Karibu Mheshimiwa.
Sasa sile mheshimiwa anapoingia uwanjani tuweze kukaribisha Honorable Women kutoka Kakamega, si mwingine bali ni Alice Bwana. Karibu sana mheshimiwa.
Watu wa Eldas, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Our chair, Madam Speaker, all the honorable members ambao wako hapa, wamama ambao wamejiandaa na wakajitokeza na urembo wao wote, wa vijana ambao wako hapa, wazee ambao wako hapa, and our host. Nataka kuwasalimia. Hamjambo? Mimi kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Honorable Canon Naomi Waqo kutoka kule Marsabit. Mumewahi sikia hiyo jina? Mumewahi fika huko? Nataka kuwakaribisha. Wengine wamesema wako na vijana na mimi niko na wasichana wengi. Mkinitembelea basi mtaweza kuwapata. La kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya kuchagua mheshimiwa ambao anashinda wanaume 10 mara moja. Mjipigie makofi. Mimi huwa ninakaa kwa bunge kwa chemba kutoka wakati tumeingia hadi wakati wa mwisho, na kila wakati tunakaribiana hapo, na anasimamia serikali yetu, kama ni bill, kama ni komiti yake. Lakini ile mambo ambayo anaongelelea kila saa ni mambo ya Eldas. Anasema school feeding program, mambo ya kununulia wamama kuku, mambo ya kununulia wamama mbuzi, mambo ya kununulia wababa wamama ng'ombe. Simujipigie makofi kwa sababu mmechagua mtu wa maana sana. Na kwa hivyo kabla sijaenda mbali, na waomba huyu mama ambao tunamheshimu sana, na mnaona vile sisi wote tumekuja, ni kama all 47 counties imekuwa represented. Kama yeye sio mama wa heshima, hatungekuja. Na kwa hivyo nawaomba huyu mama mshikilie mkono na muweze kumchagua. Simupige makofi. Na mnionyeshe ni wangapi wako tayari kumpigia kura na arudi bunge tena. Very good, asanteni sana. Tena nataka kuwashukuru kwa sababu ya kuchagua president wetu William Samoei Ruto. Kwa kweli mambo ya SHA inasaidia watu wetu wengi. Mambo ya kulipa school fees inasaidia watu wetu wengi. Mambo ya ujenzi na kupatia manyumba kwa watu inatusaidia kama Wakenya. Na zaidi ya yote ameleta Kenya nzima pamoja. Hata sisi tukiwa kule Marsabit tunasema 10 bila break. Nataka munipatie assurance leo, munionyeshe kwa mkono. Je, mko na sisi wa Kenya na mtamrudisha tena mara ya pili? Hebu munionyeshe kwa mkono. Asanteni, nataka kuwashukuru. Tutarudi tena, lakini society ni kitu ya muhimu. Tukiongelelea mambo ya gender based violence, tukiona watoto wetu wametoka kwa njia na wameleta shida, hiyo ni kuonyesha shida imeanza kwa familia. Naomba tushikilie familia yetu vizuri, tulee watoto wetu kwa heshima, tusikuwe na mambo ya kupigana kwa nyumba, mambo ya bedroom mumalize kwa bedroom. Watoto wasiwaone na msiumizane, kwa sababu hakuna haja ya kufanya hivyo. Sisi kama wamama tunatetea wababa na wamama wote ambao wanadhulumiwa, na tunataka kuwa na nchi ambayo ni ya heshima, ambayo iko na afya na kuendelea mbele. Nawapenda sana. Mimi mniombee kwa sababu mimi ndio nitakuwa the next governor ya county ya Marsabit. Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante sana Mheshimiwa. Nimekuambia yeye ni kiongozi wetu huko bungeni. Na huko bungeni unajua tunaheshimu hierarchy kabisa. So akisimama akiongea, unaona hata sisimami, si ndio? Kwa sababu huyo ni mkubwa wangu. Kabla sijamuita Gladys, wacha nimuite mama wangu, mama wetu kutoka hapa karibu, hapa Kakamega, Mheshimiwa Elsie, karibu. Karibu Elsie.
Yeah.
Wapi Elsie? Wapi nyimbo yake?
Asante kabisa.
Twende Western, twende Western.
Twende kwa mapenga kidogo mheshimiwa, wacha kuharakisha. Tunaenda na style. Yes. Ndio.
Twende. Yeah. Wenyewe. Yeah. Twende. Aye. Twende. Asante sana.
Watu wa Aldai hamjambo? Chamge! Mrembe! Mimi ndio mama kaunti wa Kakamega, shangazi wa watoto, shosho ya watoto, na huko anasema mama mwenye amejaa kwa skati. Nimekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wa mama wa nguvu, mama mwenye pia amejaa kwa skati, mama wetu mpendwa Mrembe Boss. Na vile nimekuja mimi nimefuata mambo yake. Huyu mama anamjali. Huyu mama akilala anafikiria Aldai, akiamuka anafikiria Aldai. Nani kama mama? Uongozi wa mama ni bora. Mama hata akikuwa na shilingi 100, 10 ananunua chumvi, 10 ananunua kibiriti, 20 mama ananunua mboga. Si namna hivyo? Kwa hivyo mama ndio anampangia mambo mazuri hapa Aldai. Aendelee basi, endelee. Wapi? Hebu nione mikono yake, mikono yake, mikono yake. Mama wamesema uendelee. Kwa maana wamama ndio wanajua kona zote, si ndio? Nani anaosha watoto? Si ni mama? Nani saa hii anafikiria watoto wake watakula nini? Si ni mama? Wamama hai, wamama power, wamama muko, Gen Z power, vijana muko. Mimi mama nasimama hapa na sisi tuko kwa broad based government. Tuliwacha mambo ya kubeba sufuria, sasa tuko ndani ndani ndani. Tunataka tupendane, tunataka tujenge Kenya chini ya President Ruto, si namna hiyo? Kwa hivyo watu wangu, mkiwa hapa siku ya leo, nikiwa mama, najua vile dunia ilianza. Adamu alikuwa pale na akapewa mama. Alipewa mama ampige, alipewa mama amkatakate. Ndio sisi tunasema we want to stop gender based violence. Mambo ya kupiga mama tunasema riswa. Mambo ya kupiga wasichana wetu riswa. Mambo ya kukosa kuheshimu wamama. Wamama ni maua, si namna hiyo? Wamama ni wa maua, wasichana wetu ni maua. Mambo hii tunaona ya femicide hata huko Kakamega imeenda juu sana. Juzi kwa constituency yangu moja na Baholo, kuna msichana alipata mimba ya mapema na kijana mwenye alimpatia hiyo mimba akamuua. Pia kwa hiyo constituency mama alikuja nyumbani, bwana anauliza nataka nyama, na hiyo nyama hakuwa ameleta, mama hakuwa na kitu tena, akauliwa. Ndio sisi tunasema ya kwamba mambo ya gender based violence iende chini kabisa, na sisi kama kina mama tuko kwa mstari ya kwanza kupigana ya kwamba hii mambo ya gender based violence iishe. Wangapi watatusapoti kwa hiyo maneno ya kupiga mambo ya gender based violence? Kwa hayo mimi nasema Mungu ambariki. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Elsie, tumpigie makofi tafadhali. Najua wengi wetu tuko na relatives huko Kakamega, si ndio? Na yeye anataka kuwa gavana. Mtapatiana ujumbe huko Kakamega, wampatie hiyo kitu, akwe mama huko Chunge huko Kakamega. Asante sana. Sasa tunarudi huko Uasin Gishu, na unaona Uasin Gishu wako na mama wengi. Umeona hivyo? Hii Nandi mtatufanyia hivyo pia? Eh? Mtafanya hivyo? Haya, tunaenda Uasin Gishu, tunaleta mama wa Uasin Gishu ambaye ni mkubwa wetu huko bunge. Yeye ni Deputy Speaker of the National Assembly of Kenya.
Yes.
Unajua kitu inaitwa Deputy Speaker? Namba mbili ya Speaker. Karibu sana Mheshimiwa Gladys Boss Shollei.
Akaribisha kabisa Deputy Speaker Kenya nzima. Yeah. Karibu sana. Yes. Hiyo. Twende kazi. Yes. Alarm. Hiyo. Hii ndio inaangusha viti. Twende. Ala. Yes. Mheshimiwa mwenyewe Twende kazi. Ala. Eh? Kwani hii wimbo Mama Toto aliimba?